Na kukaribisha mtazamaji wa Maelezo TV popote pale ulipo katika kipindi kingine cha Kurasa za Msemaji. Unaweza ukajiuliza kwa nini kipindi hiki kinakujia siku ya leo wakati tumekutaarifu kwamba kipindi hiki ni kila Jumatatu na Ijumaa. Kipindi hiki ni maalum ama mahususi kwa ajili ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas katika ukurasa wake rasmi wa Instagram ameweka posti hii ya siku hiyo ya tarehe 29 ambayo alisema, leo ni Oktoba 29, kwa niaba ya wenzangu wote katika Tumeamua na Tunatekeleza 2019, tunasimama kwa unyenyekevu na kutembea kwa mwendo wa madaha kukutakia heri siku ya kuzaliwa kiongozi mwana mageuzi, mwana maendeleo wa karne 21 Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Hiyo ndo posti yake msemaji mkuu wa serikali katika siku hiyo ya tarehe 29. Sasa na kusomea maoni ya wewe Mtanzania mzalendo uliyemuwish kila laheri JPM. Huyu anaitwa Lawrence Mwamu anasema maisha marefu, afya njema na ulinzi wa Mungu. Na kutakia wewe shujaa uliyeletwa kwa Watanzania kuwa mkombozi mwenye hofu ya Mungu udumu siku zote. Haya, Jose Leabani anasema happy birthday my pacha papa JPM. Haya, Jose Leabani anakuja tena, wow, ni furaha ya aje mimi na mheshimiwa baba wa taifa wa pili wa taifa kuzaliwa siku moja kama ya leo. Mungu nifanye kama pacha wangu. Hango Saidi ni Chambako anasema happy birthday Mr. President, Mwamba Chuma, long life with healthy. Haya, hey, Heaven Right Manuel anasema happy birthday to you President. Kwa niaba yake namuitikia asante. Haya, Mudi Konti anasema _Tanzania, heri ya kuzaliwa my president. Haya, huyu anajiita MC Mazmara anasema hakika Mungu alikuleta utusaidie wa Tanzania. Chapa kazi, tuna imani kubwa mno na wewe. Wanaokubeza ipo siku watakuja kupiga goti na kuomba msamaha. Mwenyezi Mungu akulinde kwa ajili ya Watanzania mpya. Tanzania ni tajiri, Tanzania si masikini, Tanzania ni ya amani, umoja na upendo. Mungu mbariki Rais Magufuli, Mungu mbariki Tanzania na watu wake wote. Amina, amina. Kama ndo kwanza unajiunga nasi na mtazamaji wa Maelezo TV, hiki kipindi cha leo ni mahususi kwa ajili ya kumbukizi ya kuzaliwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Tunaendelea kukusomea maoni na leo kidogo tunakiuka ule utaratibu wetu. Tunaenda kusomea zile posti za watu maarufu ambazo na wenyewe waliungana na Watanzania wengine kumtakia kila laheri Rais Dr. John Pombe Magufuli katika siku yake ya kumbukizi ya kuzaliwa. Mwana FA yeye katika ukurasa wake siku hiyo aliposti picha ya JPM na kuandika maneno haya: More life Mr. President, haina kuremba baba, twende kazi, twende kazi, happy birthday mzee baba. Haya, huyu Nandi yeye aliposti aliandika happy birthday Mr. President, may the good God protect you always, amen. AY Tanzania ameandika happy birthday Mr. President John Pombe Magufuli, Mungu akujalie nguvu na afya tele wewe pamoja na familia yako. Haya, ila mheshimiwa Rais, mbona kama tulikuwa tunafanana enzi zile za Mwalimu? Hebu ukiangalia hiyo picha, lakini kama kweli wanafanana fanana enzi zile. Haya, huyu hawa ni Clouds Media. Clouds Media na yenyewe siku hiyo waliposti posti yao inasema Clouds Media Group inakutakia heri siku ya kuzaliwa rais wetu. Mungu akupe afya njema na uendelee kutuongoza vyema. Haya, mkandamizaji huyu ni Masanja. Mkandamizaji yeye aliandika happy birthday Mr. President, mimi nakukubali mpaka napitiliza. Haya, Nikki wa Pili aliandika kwa maneno makubwa kabisa mzee baba, lakini alichoandika yeye ni happy birthday Mr. President, Mungu akujalie mema. Shilole na yeye hakubaki nyuma, anaandika Heri ya kuzaliwa rais wangu, nikupendaye Mungu azidi kukutunza uendelee kuleta mabadiliko kwenye nchi yetu. Steven Nyerere yeye anaandika mshua. Kama namuona Steven Nyerere anaandika happy birthday. Haya, kawa tagi watu kadhaa hapa. Haya, BBC Swahili mtazamaji hawakuwa nyuma na wenyewe wamemuishi, wameandika heri siku yako ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii ya leo, Rais Magufuli ama chuma. Kumbe na wanamjua eh? Ameandika kama wanavyomwita, anatimiza miaka 60. Mo Dewji yeye anasema heri ya kuzaliwa, heri ya siku ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais, tunakuombea furaha, maisha marefu yenye afya njema na heri nyingi. Mwenyezi Mungu azidi kuwa nawe katika utendaji wa kazi zako za kila siku kwa taifa letu. Happy birthday rais wetu. Diamond Platnumz, wengine wameita Diamond, wale wa kule wanaita Diamond. Diamond Platnumz yeye anasema happy birthday Mr. President, asante kwa maendeleo, asante kwa kutufanya tutembee kifua mbele, asante kwa mema unayotutendea wa Tanzania. Hao ni miongoni mwa watu maarufu ama celebrities ambao walimuishi rais wetu katika kumbukizi yake ya siku ya kuzaliwa. Lakini kwa taarifa yako, Rais Dr. John Pombe Magufuli anashare birthday na maraisi wenzake. Paul Kagame wa Rwanda anashare na Rais Vladimir Putin wa Urusi, anashare na rais wa zamani wa Marekani Jimmy Carter, lakini Mahatma Gandhi wa India pia anashare birthday na JPM, lakini Rais Kikwete wa awamu ya 4 pia anashare birthday na JPM, lakini bila kusahau nitakuwa sijatenda haki, Adeline John Bosco, presenter wa kipindi hiki, naye amezaliwa Oktoba. Mimi mwenyewe hapa Fred Mwanjala nimezaliwa Oktoba, ndio maana inaitwa Super October. Katika hatua nyingine, rais amewashukuru Watanzania wote waliomtakia kila la heri katika kumbukizi yake ya siku ya kuzaliwa. Na katika posti yake hii rasmi, rais anasema namshukuru Mungu kwa kunifikisha siku hii ya leo. Pia nawashukuru nyote mlionitakia heri katika siku yangu ya kuzaliwa. Mmenionyesha upendo wa dhati na mmenitia nguvu katika kutekeleza majukumu yangu. Nami nawatakia afya njema, maisha marefu na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Huyo ni Rais Dr. John Pombe Magufuli akishukuru kwa Watanzania waliomtakia kila la heri katika siku yake ya kumbukizi ya kuzaliwa. Mtazamaji wa Maelezo TV, kwa leo mimi nahitimisha kipindi hiki mahususi kabisa cha kurasa za msemaji, kwa kipindi hiki ambacho tulikuwa tunaangalia kumbukizi ya kuzaliwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Fredi Mwanjala. Endelea kuangalia Maelezo TV. Tumeamua.